Leo tupo na Gift hapa, tukasema ngoja tupige na story mbili tatu kutokana na clip ambayo tulishafanya interview hapo nyuma na tumeona imetembea sana na watu wengi sana wanatamani kujua Gift what happened kutokana na vitu ambavyo vimeendelea sana. Tunaona Instagram kule kashambuliwa sana. Tumeona YouTube Foxe TV hapa na penyewe watu wame discuss sana kutokana na the way jinsi alivyo na jinsi alivyokuwa anatoa majibu yake. Gift, mambo vipi dada?
Poa, niambie.
Safi.
Eshi tusijue wewe.
Natoka siku ile kitambo sana.
Niko poa, nashukuru, niko poa.
Eti. Lakini vipi toka tumefanya ile interview umetembelea kidogo mitandaoni huko na ukaona kitu gani ambacho kimeendelea kutokana na wewe kitu ambacho umekifanya?
Hapana, nilikuwa busy na mambo mengi, sikufuatilia chochote. Oh, kwa hiyo yani sijajua chochote kinachoendelea wala hivyo.
Okay, na nikikwambia kitu ambacho kimeendelea au vitu ambavyo vimeendelea utachukua reaction gani? Utachukua hatua gani?
Mimi naomba tu usiniambie. Kwa sababu kwanza nisikufiche mtangazaji na kupokea tu kwa sababu, lakini kiufupi yani nilikuwa sihitaji hata mtu aje anioje kwa sababu yani niko na hasira bado, na sio kama labda hasira yangu imeisha au imepungua, au sio kama nimekaa kimya na mwana analizika, sio, unanielewa? Yani naona kama hii issue imeshakuwa kubwa kwa sababu mimi mpaka inapelekewa nimeibiwa simu yangu nyumbani ninapoishi, nimeibiwa simu na simu yangu mpya kabisa nimenunua iPhone 11 nimeibiwa, hata kuitumia sijaitumia. Nimeibiwa simu, nimeibiwa simu yangu ambayo nilikuwa natumia mara kwanza, nimeibiwa simu ya mamangu, nimeibiwa cheni ya mtoto wangu, nimeibiwa saa.
Na hiyo yote umeibiwa kutokana na ile clip ambayo umeifanya, interview ambayo tumeifanya au ni nini?
Mimi naweza nikasema kwamba labda Miteno na Mchachuko wanahusika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi nimeibiwa nyumbani, si unanielewa? Nimeibiwa nyumbani tena nikiwa nimelala na familia yangu. Ina maana mpaka mwizi anaingia anaiba, si mtu ambaye ananifahamu, mpaka anafuata kuchukua vitu vyangu. Mimi naweza nikasema kwamba washikaji wamenipangia kwamba labda tutamkomesha Gift, ila tu mimi nawakumbusha kwamba sikomesheki na hama za kama zangu, yani lengo langu liko pale pale. Huyo Miteno sio anajiita msanii, aisee akapiga show, yani hakuna show inaendelea.
Labda turudi hapa kwa sababu unawatilia mashaka wa watu. Umechukua hatua gani labda kuwafuata, kuwauliza au kuenda kushtaki?
Mimi sijachukua hatua yoyote kwa sababu mwenyewe wanakuambia adui unamweza, usimwachie Mungu, hawasumbui na waweza. Alafu ukiongelea polisi, mimi naamini polisi wataenda wao. Mimi sina mpango wa kwenda polisi. Polisi wataenda wao, watoto wa kiume. Yeye Mchachuko sikasema kwamba asije akasubutu kutufuata wauni. Yaani hazni, hatembei, mbona simuoni mtaani anapita kama yeye kweli mwanaume kajiza.
Lakini nyewe majirani wafanya biashara.
Hapana, sio majirani, lakini Manzese anapita na muonaga anapita, mbona sasa hivi simuoni? Kama yeye kweli mwanaume na kajizatiti anasema oh, sijui wauni, ana uni gani? Yule muuni yule.
Wewe kabadilisha njia.
Kabadilisha njia, na maana mwenyewe ananiogopa, ananihofia. Alafu yule mimi naweza kusema kwa sasa muuni. Yule ni mwanamke tu kama mimi. Kwa sababu muuni hawezi kumuogopa mwanamke. Si unanielewa? Asili ya mwanaume hawezi kumuogopa mwanamke. Kama yeye mwanaume kwa nini asipite? Kama yeye mwanaume sijamuona huyo Miteno, sijamuona huyo Mchachuko. Ni vile jinsi gani wananipa wananiogopa na kunitumia wezo waje waniibie. Mimi naambia Gift ni mtu mkubwa. Kama simu nishanunua simu nyingine na nipo online kama kawaida na biashara zangu naendelea kama kawaida. Na isitoshe hata kama kile kitendo alichokifanya labda wakajua Gift nitashuka au nitazalilika, unaambiwaje kichafu akichafuki. Yaani mimi mwenyewe ni mchafu, kwa wao kunichafua ni mambo mengine. Sijui kama unanielewa.
Okay, Gift.
Afu
Labda turudi hapa kwa sababu ile clip unajua zimetembea sana kule Instagram na YouTube kama watu wamekuangalia sana. Hujapokea lawama yoyote kutoka nyumbani au kwa watu wa karibu sana au kwa mume wako ambao mlishaachana kutokana na ile video ambayo ulifanya?
lawama zipo tena sio moja. Lawama zipo, alafu lawama nyingi sana.
Nyingi sana.
Kwa sababu mimi ni mtu na mimi ni mtoto wa familia. Ndugu zangu kusema ule ukweli wa Mungu, yani Wamejisikia vibaya. Watu wengi wananipigia simu mikoani, Gift imekuaje, kuna tatizo gani, issue nini? Hivyo nakosa cha kuwajibu kwa sababu hata mtuhumiwa bado sijamchukulia hatua, sijamfanya chochote. Kwa hiyo ili ingependeza kwamba yule mchachuko nikimchachua sasa ndio nitajibu ndugu zangu, ila kwa sasa mimi naweza nikasema kwamba sina majibu yoyote kwa familia yangu, maana hata baba yangu binafsi alichukizwa na akataka kuja kuwachukulia hatua, sijui awapeleke polisi, sijui awashtaki. Nikamwambia baba wale wanawake hawashtakiwi wale. Si unaona? Kwa wale mimi nitamalizana nao mimi kama mimi kwa sababu nawaweza.
Okay, labda turudi hapa. Kuna moja, baadhi ya comment ni nyingi sana. Huwa wanasema labda kuna tatizo la usikivu, labda kama unatoa sauti sana sana sana, yani huenda labda hausikii vizuri.
Hapana. Mimi nilikuwa na hiyo hitilafu. Lakini nashukuru Mungu kwa sasa hivi alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilipata hiyo hitilafu, sikujua kwa ajili gani nimepata hitilafu, lakini ghafla tu sikio moja nikawa sisikii. Lakini nashukuru Mungu, nilipoanza biashara zangu kujitegemea, nimeanza kujihangaikia kwenda hospitali. Nimeenda hospitali kama Ikenywa, nimeenda Kairuki, nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah nasikia, na ndio maana unaona tunaongea tunasikilizana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba tatizo kwangu naona kama linapita. Na ni mitihani tu, kila mja huwa anapita kwenye haya matatizo.
Okay, labda sasa unawaambiaje sasa watu ambao walikuwa na kusema vibaya kutokana na hiyo muonekano ambao walikuwa wanahisi wewe labda ni kiziwi?
Kusema kweli, naweza nikasema kwamba kitu kimoja, ni bora mtu anitukane tusi lolote ambaye anajisikia. Ila mtu akinikejeli kwamba mimi ni kiziwi najisikia sana uchungu, kwa sababu kilema usichozaliwa nacho huwezi kukizoea. Na mimi sikuzaliwa hivi na wala sikukaa kwenye maisha yangu hata siku moja nikafikiria kwamba labda siku moja nitakuja kupata hitilafu nitakuwa sisikii. Hata kama Mchachuko alivyopost kunitukana, kuna comment moja mshikaji amenikashifu sana kwamba oh, huyo kiziwi umemwamulia. Mimi sio kiziwi, mimi nasikia. Mimi hitilafu za dunia zilinikuta, lakini mimi sio kiziwi kusema labda mimi kiziwi ama sisikii ama sijui nini, ila mimi nawaambia tu kwamba kinachochekwa duniani ni uchafu na sio kilema. Kwa hilo mimi siwezi kuliongelea kwa sababu mtangazaji umeingia moyoni mwangu, kwa kitu kinaniumiza kichwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba hitilafu yangu ya masikio labda umechukulia kama ndo ngazi kunichafua. Hapana, mimi ni timamu, angeniambia chizi sawa, lakini mimi nipo timamu. Kilema ni kitu cha kupita tu mtangazaji. Sawa, na naamini nitapona kwa sababu sikuwa hivi. Nilikuwa sisikii kabisa, mpaka sasa hivi nasikia, naongea na simu, nafanya kila kitu. Na kwa sababu mwenyewe napambana, najitafutia, nitapona kwa sababu ni tatizo ambalo linaweza likatibika.
Yeah, ni kweli. Na unaona sasa hivi kabisa maongezi ni mazuri kabisa na unajibu vizuri. Ni jambo la kumshukuru Mungu pia.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na ndio maana anasema hao wanaosema mimi ni kiziwi wanachukulia maisha ya nyuma, lakini kabla maisha ya ukiziwi nilikuwa nipo mzima. Kwa hiyo wasisahau kwamba kuna Mungu, Mungu ndio mpango. Yaani Mungu ndio mwenye mipango, anapanga mipango yake yote. Kwa hiyo mimi siwezi nikaongea chochote kwamba labda ni najisikia vibaya, lakini siwezi nikaongea chochote kwa sababu ni mpango wa Mungu. Najua kama kilema, pesa, mtoto, hiyo ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo mimi mje siwezi nikaiongelea sana. Ila issue ni kwamba walionikosea wamenikosea, haimaanishi nina kasoro gani au na matatizo gani. Kinachotakiwa ni tumalizane.
Okay, labda sasa hivi labda nikamtafuta hapa Mchachuko, labda swala tukaongea, swala likaisha, mkamalizana, labda naye akaomba msamaha hapa. Wewe kwako utachukuliaje hicho kitu?
Asa mtangazaji Mchachuko ataniambia nini? Ataniomba msamaha wakati mtu alisimama na alipata ujasiri na akasimama kwenye media na kunizalilisha na kuniongelea vibaya. Hivi unadhani mtangazaji huyo Mchachuko mnawezaje kumsamehe? Na ataongea nini na mimi hajanilipa chochote, nimeshaingiza hasara nyingi. Umeona? Nimeingiza hasara nyingi, nimepoteza mpenzi wangu. Sio nani la mtangazaji, nimepoteza biashara zangu, nimeanza upya, nimepoteza wazifa wangu na alichokifanya kila sehemu kime talent. Alafu sasa hivi eti aje niombe msamaha kirahisi hivi. Yaani mimi inabidi kwanza yule achezee chupa afu ndo tuje tuombane msamaha tukiwa hata hospitali. Kwa kweli sihitaji msamaha wala suluhu na huyo jamaa. Sihitaji kwa kitu kitokee.
Mimi naomba tu watangazaji kama mngeacha ili tu mimi na yeye tutamalizana, tutajua tutamalizana vipi. Umeelewa? Kwa sababu kama yeye alikuwa anahitaji msamaha na mimi, ukiacha watangazaji kuna serikali za mtaa, kuna wakubwa, kuna nini. Alisika nikosea basi angefanya hizo hatua. Lakini hatua hizo
Hivi huoni kabisa ni swala ambalo ni sio zuri? Nyie ni majirani, mnafanya biashara pamoja na mlikuwa poa sana kipindi cha nyuma, unaona? Lakini sasa hivi mnakimbiana, mmoja anapita huku, mmoja akimwona huyu anapita huku. Hivi huoni hii situation inakuwa inaharibu sana katika biashara zenu?
mimi nadhani nikasema kwamba kitu kimoja mtangazaji, sawa, wanakwambia aliyokuanza mmalize, usipommaliza atakumaliza yeye. Wana mipango yao, wana sababu, kwa sababu kila kitu kina sababu. Si unanielewa? Na usiangalie tatizo, angalia chanzo cha tatizo. Si unanielewa mtangazaji? Kwa hiyo mimi naamini wale wana sababu zao ambazo waliamua kuzifanya, labda tayari wameshazitimiza, kwa hiyo wanataka kujirahisisha. Sasa mimi nataka niwaambie kila kitu kina faida na hasara. Kwa hiyo acha wapate hasara ili siku nyingine iwe fundisho. Wajifunze, isiwe kwangu tu, iwe kwa mtu yoyote yule. Iwe fundisho kwamba wajifunze, wakimuona mwanamke wamuogope, na wajue kabisa kwamba mwanamke ni mtu wa kuogopewa na ni mtu wa kuheshimiwa.
Okay. Twende tumalize ile swala. Mimi ningependa sana Bwana Mchachuko naye angewepo katika hii sehemu, na najua sio mbali, natamani nimpigie simu hapa nimuulize kama yuko ofisini kwake pale, asogee hapa tufanye mambo yaishe kabisa Gift.
Yaani mtangazaji, nisikufiche, kimpigia simu, mpigie simu kwa kujiridhisha. Na hapo ofisini kwake hawezi kuwepo kwa sababu mimi sijamuona. Na mwezi sasa mimi mchizi sijamuona. Kwa hiyo hata ukimpigia simu hawezi kuja. Hata ukimpigia simu hapa hawezi. Hivi kuna mwizi ambaye anaweza akajileta mwenyewe? Hawezi kuja. Hata kama ukimpigia simu hapa hawezi kuja. Na hata ukimpigia simu mimi kwamba huwezi kunibadilisha mtangazaji. Aba nilipe sala zangu kama ana milioni ya kunilipa.
Okay, labda anaweza kaja hapa akasema Gift, naweza nikakulipa chochote kile ambacho unakitaka. Haya mambo yaishe tu Gift. Nakulipa chochote hata milioni ambayo unahitaji.
Ana hela kunilipa mimi yule. Sidhani hata kama kulala napo ana hela kunilipa. Huo ni uongo mtangazaji. Kunilipa mimi yule hawezi. Na fedha inalipwa kwa fedha, fedha ilipwi kwa pesa. Mimi sina shida ya pesa. Kwa sababu hata sema ananilipa pesa atajua oh, Gift kafanya hivi kwa sababu anataka pesa. Mimi najiweza mtangazaji.
Sasa fedha
Nadhani ulivyokuja mara kwanza na sasa hivi ni tofauti.
ndio.
Nadhani duka langu kama unavyoliona lipo sawa, lipo salama na maisha yangu yanaendelea. Sasa sijajua kwake yeye mwanaume mwanamke.
Sasa wewe ubaya gani ambao unataka ulipe? Ubaya gani ambao unataka ulipe?
Mimi sihitaji anilipe kwa sababu nadhani nikisema anilipe, mimi ninachotaka anilipe labda nimpasue. Nikishampasua sasa akijishindia safari ya bure ya ICU kidogo itanipendeza.
Bwana Gift, mimi mmoja hapo nampigia. Mimi unajua mimi nataka mambo yaishe. Nampigia hapa mara moja Mchachuko nampigia. Kama mnavyoona hapa Mchachuko. Mchachuko naye atujibu kitu gani ambacho kina yani tuje tusuluhishe haya mambo yaishe. Simu naita.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa.
Oho.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Bwana. Haya basi, namba Mchachuko hapatikani. Hebu ngoja nijaribu kumpigia tena. Labda mtandao. Tusichoke, tusichoke. Gift, nivumilie. Leo nataka mambo yaishe. Oho, wow, naita.
Halo.
Mchachuko.
Inakuwaje mwanangu?
Safi, mambo vipi blaza?
Shwari mwanangu, kama kawa.
Kama kawa, maisha yanaendaje?
Mwanangu, si unajua mwanangu.
Ehe, uko wapi blaza?
Niko pande za Manzese.
Manzese, upo ofisini kwako au?
Niende wapi mwanangu hapa Kibambani mwanangu?
Ofisini.
Ofisini.
Sasa nipo hapa na Gift Kidege John ambao mlimpa jina la Kidege John, ambayo naye ikaanzisha ugomvi hapa na pale na umetoa maneno machafu kidogo ambayo Ilimkasirisha Gift.
Ah, huyo Kidege John. Ah, mshamba tu kama mimi kama vipi nini ujue mwanangu? Kaushiana naye tu huyo kwa demu. Ujue mimi demu simfagiliki noma mwanangu. Yaani nikimuona naona kama uchafu.
Sasa sikia, hebu mimi nimeongea naye hapa na yupo tayari kuongea, muyamaliza ya mambo. Kama unaweza kama ukaja.
Hapana, mimi sitaki kuongea naye mtangazaji. Sitaki kuongea naye mtu. Hapana.
Mimi sihitaji kumalizana naye, ila sema kama wewe unahitaji kuonana na mimi na kumuonesha kwamba mimi mwenyewe simuogopi wala nini, naweza nikamfuata hapo hapo tena
Sitaki kuongea naye. Tunamsikia anajibu shiti. Mimi nakwambia mchizi mshamba mtangazaji.
Mimi nakuomba hakitatokea kitu chochote.
Unawezaje kumsuluhisha? Nakwambia huyo mchizi mshamba, huyo mchizi ni mshamba.
Gift naomba Gift, hebu nyamaza kidogo.
Kata simu mshikaji wangu ananipandisha hasira.
Naomba basi, naomba uje hapa ofisini kwake hapa dukani kwake tuongee tuyamalize.
Achana naye. Achana naye.
Naomba kitatokea kitu chochote.
Achana naye sasa sija kaja dukani. Oya mchizi usije kaja dukani, mwanangu sasa nikaja nikakuua usije kaja hapa dukani kwangu. Swala leo mshamba.
Hamna bwana blaza, nakuomba haya mambo yatakuwa vizuri.
Sihitaji aje, sihitaji aje.
Alafu tunaenda live.
Hapana, sihitaji aje mtangazaji, please nakuheshimu.
Mimi ile
Nakuheshimu, sihitaji aje huyo mtu.
chula kama huyo.
Sihitaji aje.
Blaza basi nakuomba basi mara moja. Tulia basi Gift.
Sihitaji aje, sihitaji aje dukani kwangu, sihitaji aje ananiletea mikosi huyo.
Hapo.
Simtaki. Asije akaniletea mikosi dukani kwangu, akaniletea nuksi nikashindwa kuuza.
Gift.
Siku yangu ikaharibika.
Mwenzako yupo tayari tukaja hapa tukamaliza haya mambo.
Hapana, hapana mtangazaji. Hapana, hakuna hicho kitu. Kwa sababu umemsikia kwanza anavyoongea shiti. Anakwambia yani ogopi. Anakwambia aniogopi.
Unajua wewe ukipaniki alafu naye akipaniki mambo yatakuwa yaeleweki.
Yeah, bora iwe hivyo. Dawa ya moto ni moto ndugu yangu, moto hauzimwi kwa maji. Ukizima moto na maji unazidi kupanda juu. Mtangazaji utasikia, si unatangaza, utasikia. Haya ni makubwa, yasitegemee kama itakuja itaisha. Na hasira, yani yeyote anayetaka yeye haya mpaka anaitwa mimi kiziwi sijui nini sijui nini, kwa naishi na maisha yangu. Kilema changu alikuwa anajua watu wangu wa karibu tu. Sasa hivi kashakitangaza mpaka kwenye mamidia, watu wanasema mimi kiziwi, na maana ana malengo gani? Anizibie riziki au kiziwi hatakiwi kula au kiziwi hatakiwi kuishi eh? Yani hii siwezi kukubali, simtaka hata kumuona tena mtangazaji, sijakaitwa sio wewe, hata aliyoitwa na diwani hapa. Msamaha hapana.
Gift una hasira sana.
Tena na hasira vibaya sana.
Unajua mara kwanza nilikuuliza una kilevi chochote ambacho unakitumia?
Hapana, situmii chochote, afu huwezi amini. Situmii pombe, situmii bange, situmii kitu chochote. Na wanaonijua wanaamini ninachokiongea, sio kama naongea tu kwa sababu mtangazaji naongea. Mimi Gift situmii kitu chochote. Isipokuwa mimi akili zangu nazijua mwenyewe, huwa sipendi dharau. Sipendi dharau. Na ndio maana niliamua kuzaa miaka 13 ili mtoto wangu aniamkie.
Umezaa kipindi una miaka?
13.
Na sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 25. Mtoto wangu ana miaka 11.
Hongera sana. Hongera sana.
Na ndio maana nilikuwa sipendi dharau, kwanza nikajua watu watashindwa kuniamkia, lakini nikizaa mapema mtoto wangu inabidi aniamkie mpaka anaingia kabrini. Kwa hiyo mimi dharau sipendi. Kwa hiyo kaeka nizalika niletea mimi dharau. Kama yeye mwanaume mwenyewe nishaingia leba nishazaa mtoto wa kiume, ananiambia nini? Anaongea nini?
Na una mtoto mmoja wewe?
Mtoto wangu ni mmoja na mtoto mmoja.
Hongera sana. Lakini pia kwenye haya mambo yasifikie yani mambo makubwa sana mpaka kahusisha familia kama hivyo. Majirani pia huwa wanashangaa. Na baadhi ya ndugu marafiki tumeona kwenye comment wanakufahamu kabisa. Wanauliza yani kimetokea kitu gani Gift? Mbona upo hivi? Yani haukuwa hivi. Hii Kidege John ndio ikufanye uwe hivi?
Unajua mtangazaji, ngoja nikwambie kitu. Mimi naweza nikasema kwamba washikaji nilichowasoma hawana nyota. Afu wamechukua brand yangu, wamejua mimi Gift najulikana. Unajua mimi kwa Uswahilini najulikana sana hapa Uswahilini. Kwa unaona washikaji wameamua ili nyimbo yetu italanti tumchukue, lakini sio kama yule mbwa alivyoongea eti oh, tumeangalia hapa nani kimalaya malaya hapa, nani kinani nani ama ndo tungakinyongoa. Aseme tumeangalia nani star ambaye anaweza kawekwa kwenye ile nyimbo ka talent, watu wakanunua bandu wakaiangalia YouTube. So unanielewa, ukizungumzia Gift unazungumzia mtu mmoja maarufu Uswahilini, mtu maili, mtu pambanaji, hakuna sionijua. Si unanielewa? Najulikana na malaya wote mjini, nguli, chipkizi, wanaoanza, si unanielewa, wauni, mabosi, masponsa. Mimi naona hicho ndio walichokitumia. Ila sasa walitaka kiki, mimi nitawapa miti. Kwa sababu walitaka kiki, mimi nitawapa miti. Ubaya nalipa na wema pia nalipa.
Sasa tungependa ulipe wema sio ubaya.
Na huyo wewe mitano yani hapana.
Kwa sababu wao wamenipangia kunifanyia ubaya, kuniharibia maisha yangu, kunivunjia brand yangu. Nadhani mtangazaji unaelewa swala la kubrand mpaka watu wakaelewa kitu unachokifanya ni swala gumu. Kwa hiyo inapotokea mtu anakuja tu kirahisi anataka akuharibie au afanye anavyotaka yeye, kwa sababu hata Muislamu ukisubutu kuchana kitabu chake yani anaweza akakuua. Kwa hiyo kila mtu dharau haipendwi kwenye dini, kwenye kila sehemu dharau haipendwi.
Namuona blaza yule pale kwa mbali. Wewe mchachuko. Naona ndo unaingia hapa na ningependa Gift uwe mpole. Haya mambo tuyaongee, yaishe. Karibu blaza, karibu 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 sana blaza. Nakwaje blaza, nakwaje?
Shwari kama kaa.
Fresh. Kama kawa.
Shwari mwanangu, kwa mwanangu ndo sema mwanangu ujue bro umezingua kinoma ujue mwanangu mimi jinsi ninavyokuchukulia mwanangu alafu naona nichukulia baridi baridi mwanangu miausho ujue sawa.
Blaza unajua, njoo nikwambie.
Yako unakuja kuniita tu mwanangu uje kuongea na uchula uongo.
Unajua haya swala ya mambo yaishe. Unajua watu sana wengi
Mwanangu mimi mambo yaishe na huyu. Huyu dem kalita dharau kinoma mwanangu, kalita dharau kinoma noma.
Nani kameteza dharau mwenzake?
Wewe hapo
Mimi naye nani kameteza dharau mwenzake? Hivyo unavyohisi mimi nakuogopa. Ninapokuhisi mimi naogopa. Oh, mwanangu tembea.
oya babu mimi.
Umeitwa hapa.
Gift, tumeongea vizuri, unasikia?
Sijamuita.
Tumeongea vizuri mwanzo mwisho.
Hapana, sijamuita.
Afu mimi madem
Blaza
Hajaitwa.
kama hapa na wafumua.
Wewe hapo
kabla ya kupigia
Afu wewe.
umeitwa. Wewe vipi? Wewe. Shamba tu. Wewe mshamba.
tulieni basi, vipi jamaa blaza?
Tuliona nini?
Oya huyo mwanangu ujue dem kalita dharau.
Wewe bala, wewe mshamba.
Subiri kwanza.
Afu mwanaume mzima unakuja kwenye duka la mwanamke.
Dem kalita dharau sana mwanangu.
Mwanaume mzima unakuja kwenye rusha ngumi nikuone. Rusha ngumi nikuone.
Gift, tulia basi.
Sema ujue nini mwanangu?
Wewe mwanamke bwana.
Huyu mshamba sikutishe mtangazaji, huyu mshamba.
Gift wewe mwanamke, Gift wewe mwanamke, tulia basi.
Wewe fala.
Unaweza ukapigwa hapa.
Sema nini mwanangu?
Wewe boya, mshamba
Blaza tulia basi.
Mwanangu.
unazungumzaje?
Punguza mkali. Blaza wewe mwanaume, una moyo wa kiume blaza, tulia basi.
Unaniambiaje?
Punguza jaziba, mambo yaishe.
Mimi mwanangu naona ananishusha kinoma ujue mimi mwanangu design kwamba mimi sio kugombana
Sio nani una lolote, una maajabu.
Unajua watu wana comment vibaya, kwa wanasema wewe mwanaume kwa nini unazalilisha wanawake?
Wewe mbwa tu kama wengine unabweka huu unasemaje? Unasemaje?
Gift tulia basi.
Unataka kuniambiaje nikuelewe?
Naomba ukae. Naomba ukae basi. Naomba ukae hapo.
Afu mimi ndio Gift mtoto wa Joseph, afu mimi sitishwi na mbwa dogo dogo kama wewe.
Gift naomba ukae basi. Gift naomba ukae basi hapo.
Wewe mshamba.
Gift.
Una haya. Eti nyoko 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 unataka.
Mimi siongei sana wala nini ujue mwanangu.
Unataka ungesema unataka.
Nikutake? Wewe mwanangu mimi nikutake.
Unataka. Sasa kumbe kinachokunyagesha nini?
Yaani mimi nikutake mtu wewe.
Kinachokusaganisha nini?
Oya wewe subiri.
Mwanaume mzima huna aibu. Gift, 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 Gift unamjua?
Blaza tulia, blaza tulia, blaza tulia.
Subiri.
Unamjua?
Wewe mimi unaona mimi naweza kumtaka demu kama huyu.
Unamjua Gift wewe? Gift unamjua? Unamjua Gift?
Mimi naweza kumtaka demu kama huyu.
Mtangazaji mwana
Ndio najua wewe.
Hapo ndipo ananuka kikwapa.
mwache, wewe faya tu huyo.
Gift basi tulia basi, kuwa na moyo wa pole, kuwa na moyo wa huruma.
Hapo ndipo ananuka kikwapa, cheki mapaja yake.
Wewe faya tu mshamba.
Mapaja na vipele vipele alafu mimi.
Blaza tulia basi, basi tulia, tulia, tulia.
Si unanielewa wewe mshamba.
Oya mimi siwezi kumtaka
Tulia basi blaza,
Dume
demu kama
tulia basi,
sina
yeye.
usijibu chochote, usijibu chochote.
yo. Hiyo, wewe mwanaume rusha ngumi.
Usijibu chochote blaza, hebu naomba ukae. Naomba ukae hapo, naomba ukae hapo basi. Kaa chini basi.
Rusha ngumi.
Yaani mwanangu sema jue nini mwanangu?
Kaa chini basi.
Rusha ngumi.
Kaa chini basi, aisha.
Sijakapata kichwa changu.
Oh afu mwanangu wewe ujue demu ujue acha dharau ujue nini?
Wewe vipi?
Gift vipi? Gift tulia basi. Tulia basi. Tulia basi, naomba ukae basi wewe, naomba ukae. Blaza aishe tu. Kwa mpole, kwa na moyo wa kiume. Gift kaa basi.
Yaani hapo umea balanga.
Oya ujue.
Hapo umea balanga, mimi ndo maskini jeuri ili tibu la vanga.
Oya ukiwa unaniita mimi kwa ukiwa
Gift basi tulia basi, Gift.
Yaani ili trailer picha linakuja.
Naomba basi, naomba basi. Naomba basi.
Yaani sizoni mwendelezo mshamba.
sitaki kuongea na mizoga.
Wewe mshamba, mtoto wa kiume hata siku moja hawezi kumkodesha mwanamke. Nyoko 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 nyoko, unamjua
Katulia, katulia.
Wewe nini wewe mwenyewe unanuka?
Gift? Unamjua Gift?
Tulia, tulia.
Unanijua?
Oya hapo ndipo ananuka uchi kwanza kuona ananuka kikwapa.
Unanijua? Unataka sina kuniongelea, unanijua?
Tulia, tulia basi, tulia, punguza maneno basi, punguza maneno.
Mdomo wote unatoka harufu, mdomo unatoka harufu.
Unanijua? Unanijua?
Cheki mapaja yake na mapele mapele kibao.
Unanijua? Unanijua mshamba wewe?
Mdomo unanuka hapa.
Tulia basi Gift, Gift.
Una nini? Mimi mfupi mwenyewe mfupi nikutaka kupeleka wapi? Ni za chura. Ni za chura. Nakuuliza.
Ngoja, oya zima kamera, zima kamera hapo.
Nakuuliza.
Zima kamera.